Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Leo ninao furaha kubwa kusimama mbele yenu. Zaidi yote nimefarijika sana kuiona sura ambayo tumekuwa nayo Tanga kwa muda mrefu. Jina limenitoka, lakini ni mtumishi wa Mungu. Hebu nyosha mkono pale, hebu simama watu wakuone. Naomba mpigieni makofi huyo mtumishi wa Mungu. Pastor Bryson, nafikiri unamkumbuka huyu mtumishi wa Mungu. Tumehudumu naye vizuri sana kule Tanga. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba univumilie kidogo niweke mambo sawa sawa. Lakini nipende kusema tu ya kwamba ni mwendelezo wetu wa semina ya uamsho, sana sana tukiangalia swala zima la Roho Mtakatifu, kwa sababu kama nilivyosema awali ya kwamba hakuna uamsho pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapozungumza uamsho lazima uzungumze juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimshukuru ya mwenzangu mtumishi wa Mungu, rafiki yangu ambaye tangu Jumatatu amekuwa akiendelea na semina hii na mafundisho mazuri. Wangapi wamebarikiwa kwa mafundisho yake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule Tanga tuna hazina. Tumemtoa kijana wetu mchungaji wenu Bryson, tumemlea pale, na huyo mzee mnamuona hapo pamoja na mimi na wengine kule Tanga kwenye kanisa lile ndipo alipotoka. Kwa hiyo tuna vifaa vingi sana, anafahamu mchungaji wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ameweka msingi mzuri ambao kwangu mimi inakuwa rahisi sasa kuendelea katika mtiririko wa mafundisho ambao nitakwenda kuanza siku ya leo. Nitakwenda ndani kidogo, naomba uwe msikivu. Labda naongea haraka sana, lakini nitajitahidi kuongea taratibu sana. Nitajitahidi kufundisha. Mimi kwa sehemu kubwa huwa nahubiri, lakini nitajitahidi kufundisha ili tupate kuelewa. Kuhubiri kuna mahali pake na kuna umuhimu wake, lakini kufundisha ni muhimu sana, haswa ndani ya kanisa, ili watu wapate kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwenda kwa undani sana katika swala zima la Roho Mtakatifu na maisha yako. Roho Mtakatifu na maisha yako. Somo langu nimelipa kichwa kinachosema mtu wa kiroho, mtu wa kiroho, spiritual man, mtu wa kiroho. Na maandiko ambayo nakwenda kutumia au andiko la msingi nakwenda kulitumia linatoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Ni mstari mmoja tu, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25. Nao unasema, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hebu tuseme hivyo, tukiishi kwa Roho. Mbona mnaniangusha jamani? Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Bwana Yesu apewe sifa, mbarikiwe sana. Biblia haswa Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Wale waandishi walioandika maandiko haya, yale ya kwanza kabisa, manuscript naita, yale ya awali kabisa, walitumia lugha ya Kigiriki. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kigiriki ilikuwa ndiyo lugha ya wasomi wakati ule. Japokuwa wakati huu waandishi hao wanaandika, ilikuwa taifa la Warumi ndio linalotawala dunia ya Biblia ya wakati ule. Kabla ya taifa la Warumi kutawala ulimwengu wa kibibilia wakati ule, taifa la Wagiriki lilikuwa ndio lilitawala kwanza. Na Wagiriki ni watu wenye akili sana. Wavumbuzi wengi wa kwanza hasa katika sayansi ya udaktari, mimi ni daktari, walitokea Ugiriki. Wanafilosofia wengi walitokea Ugiriki. Kwa hiyo Ugiriki ilikuwa ni nchi ambayo ina watu walioelimika sana, na walikuwa na tabia moja.
Wanapoteka nchi kuifanya koloni lake, kitu kikubwa wanachokifanya ni kukufanya wewe uwe Mgiriki, uongee kama Mgiriki, utembee kama Mgiriki, ule chakula wanachokula Wagiriki. Kwa hiyo walitumia mbinu hiyo kuwageuza watu wawe Wagiriki. Ndio sababu hata wakati huu wa Biblia au wakati wa Yesu, hata Yesu alipokuja, utawala ulikuwa unatawala wakati ule ulikuwa ni utawala wa Kirumi, si Wagiriki. Lakini bado lugha ya Kigiriki ilikuwa ndio lugha ya watu waliosoma. Kama leo Kiingereza mtu ukiongea kidogo ukisema yes I know, sema ah, huyu jamaa msomi kweli kweli. Hati kwa sababu mtu amesema yes I know, ni lugha tu kama Kisukuma. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba nikiongea yes I know basi mimi ni msomi sana. Mimi nimekuwa Marekani zaidi ya miaka 2. Nilishangaa sana kukuta Wamarekani ambao hawajasoma. Nikashangaa kabisa, lakini wanaongea Kizungu vizuri sana. Kwa hiyo lugha, kuongea lugha sio kiashiria kwamba wewe umsomi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu asikubabaisha akija hapa akakuongea na Kiingereza kidogo, yule msomi. No, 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 hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lugha ya Kigiriki ilitumia kuandika Agano Jipya. Sasa lugha hii ilikuwa ina maneno mengi mapana, inaweza kujieleza kwa maneno mengi kuliko hata lugha ya Kiingereza. Na ndio sababu mara nyingi wale wasomi wa Biblia wa theolojia huwa sana sana wanaposoma Agano Jipya lazima warudi kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ili waweze kupata wazo la mwandishi lilikuwa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi sitaki kuonyesha kwamba najua Kigiriki, nimesoma Kigiriki kwa miaka 2 lakini siwezi kuongea sababu ni vigumu kuongea. Lakini maneno haya niliyosoma, mstari niliosoma ya kwamba tukiishi katika roho na tuenende katika roho. Wagiriki wanasema exomen pneumatica, pneumatica kai stoichomen. Sasa katika maneno haya niliyotumia hapa kuna maneno mawili ya msingi ambayo nakwenda kuyatumia katika fundisho letu jioni ya leo. Nimependa kuyatumia maneno haya ya Kigiriki kwa sababu nitakupa maana kamili ambayo mwandishi aliandika, ambaye ni Paulo, ambaye ni msomi sana, alikuwa ana wazo gani? Mara nyingi tafsiri huwa zinachuja. Nitakupa mfano mzuri. Leo hii sasa hivi nikimwambia huyu mama hapa neno moja, alafu nimwambie alipitisha, mwambie mama huyu, huyu naye amwambie huyu, hivyo hivyo. Ikifika mwisho nikimwambia mtu wa mwisho aseme neno gani ambalo amelisikia, atasema tofauti na ile la kwanza. Hiyo ni kawaida tu. Unataka tuthibitishe hiyo? Hatuna muda, tunathibitisha haya. Tumethibitisha tuliko tunasoma tukijifunza haya. Kwa hiyo hata tafsiri nazo vile vile zimekuwa zikienda na kupoteza maana ya neno la asili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maneno ya msingi mawili ambayo yametumika hapa ni kuishi katika roho. Kuishi, neno kuishi, neno kuishi ambalo kwa Kigiriki ni exomen, linatokana na neno zoe. Zoe maana yake ni uhai. Zoe maana yake ni uzima. Zoe maana yake ndani yako wewe hamna kitu cha kilicho kibovu, kuna uzima unaohitajika, ndio zoe. Kwa hiyo exomen ni kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi katika roho. Bado tutakuja kuona kwa undani kuishi katika roho maana yake nini. Na neno la pili ambalo limetumika hapa ni kuenenda. Kuenenda. Sasa kuenenda, Waingereza wamesema katika Biblia hii inaitumia ya Kiingereza ya siku nyingi sana, nimeipata kule chuoni wakati nasoma. Hii ni King James, tafsiri ambayo inaaminika sana. Wanatumia neno to walk kwa maana ya kutembea, lakini Kiswahili sema kuenenda. Kuna tofauti kati ya kuenenda na kutembea. To walk maana yake ni kutembea, si ndio? Wasomi mpo hapo, si ndio? Nyinyi mnajua Kiingereza. To walk maana yake ni kutembea. Biblia inasema kuenenda, lakini nafikiri Biblia ya Kiswahili imetoa maana nzuri sana ya ndani kuliko Kiingereza. Kuenenda kuna maana kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maneno haya mawili, kuishi na kuenenda katika roho, Juu ya maisha ya mtu na mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Kwanza niseme tu ya kwamba lazima tuelewe kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kabla ya kwenda mbali. Namshukuru mwalimu alijaribu kuliongea kwa undani neno hili kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na ametoa maandiko ambayo yanathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Mchungaji Brason alijibu siku ile, mimi nakumbuka vizuri sana aliposema pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, wakati Anania anakuja kwa Petro, wameuza kiwanja na mke wake, akaficha kwa siri, wakaficha kwa siri sehemu ya mapato. Petro akamwambia Anania, Anania, kwa nini shetani amekuingia mpaka kusema uongo, kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Anaendelea kusema kwamba hukumdanganya mwanadamu bali Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka wa 20, sasa 19 asema nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu yuko sawasawa na Mwana ambaye ni Yesu na yuko sawasawa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni la msingi sana kulitambua kabla hujakwenda mbali, kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, wala sio kama tu kwamba ni nguvu. No, no, no. Hii hapa taa inayowaka inawaka kwa sababu ya nguvu za umeme. Nguvu hizi hazina utashi wowote, inakutegemea wewe na mimi. Nikizimisha switch pale, hii taa haitawaka kwa sababu nguvu nimeizuia isifike hapa. Yenyewe haiwezi kulazimisha kufika hapa mpaka mimi mwenye utashi kuamua kwamba nguvu hii hapa, matokeo taa iwake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu, ni nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nafsi iliyo hai. Na Paulo akasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kama ni nguvu tu basi isingeweza kuhuzunika, lakini kwa kuwa ni nafsi inahuzunika, kwa kuwa ni nafsi inafurahi, kwa kuwa ni nafsi inapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile ambavyo Mungu unaweza kumkasirisha na kama vile ambavyo Mungu unaweza kumfurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hilo naomba likae kichwani mwako sawa sawa. Tumeshindwa kupokea na tumeshindwa kumfahamu Roho Mtakatifu kwa sababu huu msingi wa kumjua na kumfahamu kama yeye ni Mungu hauna sehemu kubwa katika maisha yetu. Amen. Kuanzia sasa hivi naomba hebu futa katika mawazo yako ile dhana, concept, dhana ile ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu, ni nguvu, ni zaidi ya nguvu. Yeye ni Mungu, ni nafsi iliyo hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni la msingi. Alafu jambo lingine la msingi, kabla sijakuja kwenye maelezo haya, nataka wewe ufahamu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, naomba aliyepata asome hapo. Hatuna kipaza sauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu, na ya kwamba au na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Sawa sawa, amekosea? Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu, Mungu aliye hai, sio Mungu aliyekufa, na ya kuwa Roho ni Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Nataka ufahamu hili pia ni la msingi kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Kama utakumbuka Jumapili nilifundisha juu ya madhabahu. Tunapozungumza juu ya madhabahu, lazima tuzungumze juu ya sehemu ya kuabudia. Na sehemu ya kuabudia katika Agano la Kale inazungumzia ile hema ya kukutania kabla hawajajenga hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa nikasema kwamba wewe sasa madhabahu iko ndani yako sasa hivi. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kama madhabahu imo ndani yako, wewe ni hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni sehemu maalum ya kuabudia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni sehemu maalum ya kuheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile ambavyo tunaheshimu kanisa hili, jengo hili, basi Aliye hai, na moyo wako ni madhabahu ambapo sadaka ya maombi yako zinatoka katika moyo wako ili ziweze kumfikia Mungu aliye hai. Haleluya! Na kwa neno hili ya kwamba kwa kuwa wewe ni hekalu la Mungu, Roho wa Mungu huyo ambaye anazungumza ya kwamba yeye ni Mungu aliye hai, huyo ambaye anasema ya kwamba yeye ni nafsi iliyo hai, mwenye kupenda, mwenye kuchukia, mwenye kukasirika, yumo ndani yako. Haleluya! Tuko pamoja watu wa Mungu. Niweke misingi hiyo mapema, sababu tunakwenda kwenye undani mkubwa sana. Haleluya. Baada ya kusema haya machache, nataka tuende kwa undani sasa ile neno kuishi, exomen, life, state of being alive, ile hali ya kuwa hai. Maana yake nini? Maana yake nini? Biblia inasema kwamba sisi tulikuwa tumekufa tulipokuwa wenye dhambi, lakini sasa tu hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu na kuhesabiwa haki. Na tunakwenda zaidi ya hapo. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Hebu nisome kuanzia mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema hapa.
Oh, mnatupa sauti. Fundi mitambo tafadhali.
Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 13 inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa pana siri kubwa sana. Na msikize kwa makini sana. Hapo Paulo anapozungumza na Warumi, anazungumza na mtu kama naongea na wewe, kama ulivyo. Mtu mmoja, usoma kitabu cha Thesalonike wa kwanza kama Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Paulo anazungumza juu ya wewe ambaye sasa hapo kwanza ulikuwa umekufa, lakini yule Roho wa Kristo ambaye alifufua katika wafu ameshuka na anakaa ndani yako, atakuhuisha sasa ili uweze kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Totality, wewe kama wewe unakuwa hai kama mtu mkamilifu. Sasa linakuja swali lingine, Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Hapo tunasoma kwenye andiko hili ambalo Paulo aliwaandikia Wagalatia akisema mkiishi au tukiishi katika Roho, yaani Roho yumo ndani yetu, anazungumzia juu ya swala la sisi, mimi na wewe, au wewe binafsi au mimi binafsi, kuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hiyo ndio naizungumzia. Kuna mawili, Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako na wewe ukawa ndani ya Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako lakini wewe usiwe ndani ya Roho Mtakatifu. Wangapi wananikubalia katika hilo? Usinyooshe mkono tu kama niko. Wangapi wanalielewa hilo? Wangapi wameelewa hilo?
Nitakueleza vitu tutafafanua. Ndio sababu Yesu anasema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mfano mzuri ningetoa, nafundisha, ningetoa mfano lakini nitaongea mtanielewa. Tumchukue Roho Mtakatifu ni maji, na ni kweli ni maji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ni maji, sawa? Tuko pamoja? Tuchukue glasi ili tunonywe maji, aidha hiyo ya kioo au hiyo ya bati au kikombe cha plastiki, kitu chochote ambacho unaweza ukajaza maji. Tuchukue na ndoo tuijaze maji ile ndoo, alafu tuchukue kikombe tukitumbukize ndani ya ndoo iliyojaa maji. Kinachotokea ni nini? Ya? Wachilia mbali maji kumwagika, sawa, na kweli itamwagika. Sasa nasema hivyo volume ya sawa, ujazo unaongezeka, kwa hiyo maji yanamwagika. Kitu cha muhimu kinachotokea ni nini? Katika ile glasi uliyotumbukiza, sina uwazi, itajawa na maji, si ndio? Na ile glasi kwa kuwa iko ndani ya maji, itakuwa ndani ya maji, na maji yatakuwa ndani ya glasi. Ndicho kinachokiongea kwamba kaeni ndani. Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Unaweza ukachukua glasi ile ukaisili, ukaiziba huku kuliko na uwazi, ukaitumbukiza kwenye maji, maji hayataingia ndani ya glasi, japokuwa glasi itakuwa ndani ya maji, na kibaya zaidi glasi itaelea juu ya maji. Umenipata sasa? Umenielewa watu wa Mungu? Nazungumza mahusiano ya mtu na Roho Mtakatifu. Tukiishi katika Roho, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na sisi tukikaa ndani, tumezama ndani ya Roho Mtakatifu. Ndicho hicho Paulo anachokizungumzia. Sikiliza, Wagalatia ni watu wa ajabu sana. Paulo aliwahubiri Wagalatia na alisimamia kanisa lile. Alipoondoka akawahubiri injili ya kweli, wakaifahamu injili ya kweli tunayepokea kwa neema, na wakapokea Roho Mtakatifu. Baada ya Paulo kuondoka, wakaja watu wengine wenye mafundisho potofu, wakaambia haiwezekani, lazima hawezi kuishi katika Roho, mnategemea watu wa kiroho roho tu. Hapana, ishini kwa matendo, fanyeni hivi, fanyeni vile, fanyeni vile. Akili inaingia sasa kwamba tunafanya mambo yetu kwa akili. Roho Mtakatifu wakamweka kando. Matokeo yake nini? Kanisa la Galatia lilivurugika, kukawa na mivurugiko ya kila aina, kwa sababu watu hawakuishi katika Roho. Na kibaya zaidi, matokeo mabaya zaidi, kama hutaishi katika Roho, ni rahisi sana kutokutembea katika Roho. Sasa Roho ndiye atiaye, unapokuwa ndani ya Roho ndiye atiaye uzima ule wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Uzima ule wa kiroho ambao Mungu anautaka, kwa sababu yeye ndiye uzima. Unapokuwa ndani yake unaruhusu uzima wa Roho Mtakatifu utokeze katika maisha yako, usionekane. Ndipo Paulo akasema, sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Unaweza kusema sio mimi unaniangalia, bali ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Haleluya. Sio mimi ninayesema, bali Roho Mtakatifu anasema na watu wake. Haleluya. Ukiwa unaishi ndani ya Roho, haleluya, uzima wako unategemea Roho Mtakatifu. Kusema kwako kunategemea Roho Mtakatifu. Hata Yesu akasema, msibabaike watakaopeleka katika mabaraza, msifikiri jinsi gani mtasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawapa maneno ya kusema pale inapotakiwa. Haleluya. Hapo mnanipata nafikiri, tuko pamoja. Nazungumza juu ya mahusiano ya mtu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Wakristo tumeishia kwenye kunena kwa lugha. Shantaraba kukaba sikaraba baba basi. Mahodari kweli, lakini ni zaidi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomchimba na kumtafuta ukiwa na kiu, kuna mambo mengi na hazina kubwa nyingi ambazo tukizifahamu, tutamwelewa Mungu wetu vizuri. Tutatembea katika ulimwengu huu uliojaa mashaka na hofu, tukitembea kifua mbele. Sumbawanga iliyojaa na wachawi wanaosifiwa, tutatembea kifua mbele. Haleluya.
Haleluya. Asante Yesu. Pia tunapoangalia kwa mfano, tunasema Kiswahili, maji hufuata nini? Maji hufuata mkondo. Maji hufuata mkondo. Tunapozungumza kuenenda kwa Roho ni kufuata mkondo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio lugha rahisi naweza kukueleza. Kuenenda kama Roho anavyotaka, si kama wewe unavyotaka, si kama wewe unaofikiri, si kama wewe unavyotaka kuamua. Ni gumu kwa akili za kibinadamu, lakini ukiiachilia ni rahisi sana, kwa sababu si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Haleluya. Si kwa akili zetu za shuleni tulizosoma kule darasani, si kwa hekima zetu za kidunia, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi. Nafuata mkondo wa Roho Mtakatifu, the cause of the Holy Ghost. Anavyo flow na wewe una flow pamoja na yeye, uko nyuma yake unafuata. Haleluya. Humtangulii Roho Mtakatifu. Wengine tumemtangulia Roho Mtakatifu, tumemwacha nyuma huku, tunaamua ya kwetu, lakini Biblia inasema ya kwamba tunamfuata Roho Mtakatifu. Paulo akasema fuateni nyayo zangu kama mimi ninavyomfuata Kristo. Haleluya. Tufuate nyayo za Roho Mtakatifu. Anasema kanyaga hapa na kanyaga. Usema bwana pana matope, anasema kanyaga hapa, nimekwambia kanyaga, kuna maswali. Mfuate Roho Mtakatifu, pinda kushoto, pinda kulia. Haleluya. Huyo ndio mtu wa kiroho wa Sumbawanga anayezungumzia, ambaye atawatetemesha wachawi wa Sumbawanga, kwa sababu si yeye bali ni Roho wa Bwana aliye ndani yake. Thank you Jesus. Ni magumu kidogo, yanaingia ingia. Unajua niko darasani, mimi siulizi maswali kama staili ya mwenzangu. Nampenda sana rafiki yangu, anakufanya uwe alert, yani usisinzie. Lakini nitakuuliza, mwalimu yote anapofundisha, napoangalia nyuso za watu najua kwamba hawa wananielewa au hawanielewi. Lakini naona nyuso zenu mnanielewa, kwa sababu kila mtu ananitolea macho hivi. Hiyo ni ishara nzuri sana kwangu mwalimu, kwamba wanafunzi wangu wananisikiliza kwa makini. Lakini sasa pamoja na kusikiliza, nataka sikie kwenu, je, mnanielewa jamani? Msini please au msinitafadhalishe. Tafadhalisha please ni msinipendeze tu kwamba ndio tunaelewa. Kama hamjaelewa sema sijaelewa mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini tumeelewa wote. Na mimi nakuwa taratibu tu, nafikiri nitakuwa mwalimu mzuri baada ya muda si mrefu. Jesus, Jesus. Sasa baada ya kuelewa kuishi katika roho ni nini na kutembea katika roho ni nini, sina mashaka tumeelewa wote. Nataka nikuonyeshe matokeo baada ya kuelewa kuishi katika roho ni nini na kutembea katika roho ni nini. Mtu huyo ambaye ameelewa kuishi katika roho ni nini na kutembea katika roho ni nini, akaamua kuishi katika roho na kutembea katika roho. Unapoishi katika roho na kuenenda katika roho, kinachotokea ni nini? Kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ni tunda la Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu huyo. Na tunda la Roho linamaanisha nini? Tunda la Roho ni picha ya muonekano wa Kristo katika maisha ya mtu, ambayo hatimaye yanatoa picha kamili ya kanisa. Tuko pamoja hapo? Tunda la Roho linadhihirika katika maisha ya mtu huyu, na tunda la Roho linatoa picha ya Kristo katika maisha ya mtu huyo, na baadaye inatoa picha kamili ya kanisa. Umeelewa hapo? Unapochukua kioo Ukakiweka kina mama hapa, najua sikosi kuna ambao wana vioo vyao hapa. Si ndio? Sio mbaya, safi kujipenda. Una kioo chako kidogo wajiangalie. Unafanya hivi, unajiona? Si ndio? Unajiona, nywele zangu zimekaa hivi Sasa naposema picha ya Kristo ni kwamba watu wanapokuangalia, picha ni kitu ambacho kinaangaliwa, sio kwa macho watu wanakiona. Kwa hiyo watu wanapokuangalia wewe sasa, hawakuoni wewe yule wa zamani mwenye maneno ya kebehi, mwenye jeuri na kupindua mdomo hivi. Wanaona matunda ya Roho Mtakatifu ambayo tutasoma hapo. Tunda la Roho ni furaha, sio amani, upendo, yako tisa. Hapo una reflect, watu wanaona image, wanaona sura ya Kristo. Hicho ndio kitu cha muhimu sana katika maisha yetu wa Kristo. Ndio sababu leo utaona hata watumishi wa Mungu hawana picha nzuri ya Kristo, japokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Ndilo ninalosema ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza akawa ndani yako, lakini wewe usiwe ndani ya Roho Mtakatifu. Kinachotokea ni kwamba unaonekana wewe badala ya kuonekana tunda la Roho Mtakatifu. Na nipata watu wa Mungu hapa. Watumishi wa Mungu wakali kweli kweli na kutukana juu. Shenzi wewe, samahani kwa kusema neno mshenzi sio tusi baya. Mshenzi ni mtu ambaye hajastaarabika. Ndio maana yake. Anafanya vitu ambavyo havikubaliki kwenye jamii. Wanatoa maneno kama hayo. Unafikiri nini? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu yuko ndani yake, lakini yeye hayumo ndani ya Roho Mtakatifu. Kidogo amekasirika na hasira yake haiondoki. Biblia inasema hivi, kuweni na hasira, lakini hasira hiyo imekwisha kabla jua halijatua. Lakini yeye wiki nzima anaye sema yule mchungaji yule mimi naye, wachungaji kwa wachungaji, au mshirika kwa mshirika, wabinti kwa mabinti, wa mama kwa mama, nitamsagia yule, wapendwa, nitamsagia. Ha, umekwisha wewe mzee, umekwisha kabisa. Nazungumza juu ya mahusiano ya Roho Mtakatifu na maisha ya mtu ya kawaida yatakupeleka katika viwango vya juu. Tumeshindwa kufika kwenye viwango vya juu kwa sababu hapa kwenye msingi hatujajenga. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Sio mtu anaponena kwa lugha mpaka makamasi yanamtoka. Akitoka hapo nje matusi utafikiri ni ana dictionary ya matusi. Kristo. Haujaona wewe? Haujaona? Wapo. Hata hapa wapo. Lakini najua kwamba Bwana anawaponya. Haleluya. Kwa maneno haya Bwana anawaponya. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndio tokeo la kwanza. Na hilo linatoa picha ya Mungu. Linatoa picha ya Kristo. Napenda sana. Haleluya. Hilo ndio tarajio la kwanza kwa mtu ambaye anaishi na kutembea katika roho. La pili ambalo watu wamelikimbilia sana. Woo! Hapa watu wanapenda kweli kweli, wanachemka kweli kweli. Lakini hili la msingi, lakini si la msingi, si la nguvu sana kuliko hilo la kwanza. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu zinadhihirisha utendaji wa Roho Mtakatifu au Mungu, utendaji usio wa kawaida, utendaji wa kimungu, divine, huo si wa kibinadamu, wa kimungu ndani ya maisha ya Mkristo, kwa ajili ya kanisa, si kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya kanisa, ili dunia ipate kumwamini Yesu. Hili tokeo la pili kwa mtu anayeishi na kuenenda katika Roho. La kwanza ni tunda la Roho, la pili ni karama za Roho Mtakatifu. Hivyo vitadhihirisha. What is that? Hiyo ni nini? Inaashiria nini? Usichanganyikiwe mtu wa Mungu, sababu kwamba tunda la Roho ndio linaonyesha au kitu cha msingi au kipimo cha mtu anayetembea katika Roho, kipimo cha Mkristo aliye hai. Si miujiza. Kwanza miujiza inakuja. Sema tumie lugha gani? Miujiza inakuja kuharakisha mtu amini. Kwa wale walioenda shuleni wakasoma chemistry wanajua kitu kinaitwa catalyst. Catalyst ni kitu ambacho kinaongeza spidi ya reaction ya vitu vitokee. Kwa hiyo tunataka tupate labda oxygen.
Tunatumia kitu kingine fulani tunakiingiza hapo ili kufanya oxygen ipatikane haraka. Lakini mwisho wa hiyo shughuli yote, hiyo catalyst iliyochochea inabaki kama ilivyo, haina sehemu yote, inabaki kama vile ilivyo, hakuna mabadiliko yote, lakini tumepata oxygen. Ndio muujiza. Muujiza unakuja kuharakisha watu waamini, sio watu waamini muujiza, watu wamwamini Yesu kwamba ndiye mtenda muujiza. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo hilo lisikushangaze sana kwa sababu yule mtu wa Mungu ana upako. Hapana, sawa, hatukatai. Lakini tunapima, je, maisha yake yakoje? Kwa maana tunda la Roho. Mababa zetu wafia dini, hii Biblia unaiona leo ilipoandikwa haikuwa na mistari, haikuwa na verses, mstari wa kwanza, wa pili, ilikuwa nimeandikwa kama ilivyo. Lakini mababa walikaa, waliojazwa Roho, wanaoishi katika Roho na kutembea katika Roho, wakaweka na mistari katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu waliojaa Roho. Haleluya. Kwa hiyo tusinanii sana tukaona kipimo jamani ni hicho. Na hawa mababa walipokuwa wanaandika Biblia, mnasema pastor, nafikiri utakumbuka kuna kitu kinaitwa Septuagint. Biblia hii tulionayo na vitabu vingapi? 66. Lakini kuna Biblia zina vitabu zaidi ya 66 haviko mule. Makabayo, sio Esdras, viko vingi tu. Kwa nini? Wale mababa wa imani walikaa wakaangalia vile vitabu, wakavisoma, wakawa na mashaka kidogo, lakini kabla ya kuvisoma walikuwa wanafuatilia na kuchunguza maisha ya mtu aliyeandika. Hiyo ndio kwa rule namba 1 kwa waliopitia kwa vitabu, wale mababa. Kanuni ya kwanza ya kupitia kwamba kitabu hiki ni neno la Mungu lilovuviwa ni maisha ya mtu, sio habari alizoandika. Endapo maisha yake hayakuwa safi, kitabu kilikuwa kando. Kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo, tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Wagalatia pale sura ile ya 5 inazungumza juu ya tunda la Roho. Hebu aliyepata asome hapo, tunakwenda kumalizia sasa. Tunda la Roho, yako matunda 9. Wacha nitasoma kwa muda. Kipimo cha mtu wa kiroho ni tunda la Roho katika maisha yake, na hizo ndio tabia za Mungu ndani ya maisha ya Mkristo. Lakini tunda la Roho ni moja, upendo. Sema hapo nyuma yangu, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ndio imesema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inazungumza juu ya karama za Roho Mtakatifu, nazo ziko 9. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo tutaendelea nazo kesho, Mungu akitupa uzima. Lakini nimalizie tu kwa tunda la Roho. Sasa kwa makini sasa, nakwenda kumalizia hapo. Haleluya. Hebu Mathayo sura ile ya 12. Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 mpaka 35. Biblia inasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Kwa matunda yake mti hutambulika. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Haleluya. Hey, mti hutambulika kwa matunda yake. Kama ni mwembe utatoa embe, kama ni mchungwa utatoa chungwa, kama ni mparachichi utatoa parachichi. Kama ni Mkristo, matunda yale 9 yatajitokeza katika mti na yataonekana. Haleluya. Tunasema huyu ni mtu anaishi na kutembea katika Roho. Jina la Bwana.
Sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo ndani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa kifupi, maana tunda la Roho Mtakatifu lazima lishamiri katikati ya akina mama wa kanisa la Victory hapa Sumbawanga. Tunda la Roho lazima lionekane katikati ya mabinti wa hapa Victory Church. Tunda la Roho lazima lionekane kwa wababa wa kanisa hili hapa. Watu mtaani waseme wale watu wema, wale watu walio wavumilivu, wale watu walio upendo wanatoka kanisa la Victory pale karibu na shule ya sekondari. Haleluya! Na watakuja hapa kwa sababu ya matunda yenu. Haleluya! Watajaa hapa kuja kuulizia imekuwaje, mnaishije nyinyi? Mni watu wa ajabu, ni wanadamu wa aina gani? Mmetoka kwenye sayari nyingine? Hapana, bali sisi tunatembea na kuishi katika Roho. Haleluya, haleluya! Woo! Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naishi hapa kwa leo. Kesho nataka kuongea juu ya karama za Roho Mtakatifu. Pale watu wanapopapenda. Hapo watu roho karama tuna roho hawana habari, tunakaa kando. Toka tuone matendo ya miujiza. Tutaongea kesho. Haleluya. Ni patamu hapo. Mwambie jirani yako ni patamu hapo. Ni patamu hapo. Mama nani? Mama nani? Mwambie ni patamu hapo. Yaani kesho. Yaani wajua tumeishia kwenye kunena kwa lugha. Tumeishia kunena kwa lugha, lakini kesho wajua kuna vitu vingi hapa naviona katika ulimwengu wa roho ndani ya maisha ya watu. Kuna vitu vingi, kuna karama hapa zimejaa. Kuna watumishi wa Mungu hapa wamejaa wa viwango vya juu, lakini vimefungwa kwa sababu watu hawajaelewa msingi na kanuni ya kimungu ya kuweza kupokea na kutumiwa na Mungu, ya kwamba inampasa mtu aishi katika roho na kutembea katika roho. Hapo ndipo anapojenga uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Thank you Jesus. Karibu Pastor. Oh hallelujah. Thank you Jesus. I give you glory. Yes, ngoja nimpe mchungaji ahamasishe hapa. Karibu Pastor.
Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika Mathayo nani kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anaposema enendeni kwa Roho, maana yake ongozweni, tawaliweni, yani Roho Mtakatifu atutawale, Roho Mtakatifu atuongoze. Bwana asifiwe sana. Na kama tutaongozwa na Roho, kamwe hatutatimiza matakwa ya mwili. Unajua mwanadamu ama Mkristo yupo katikati hapa, kuna matakwa ya mwili na kuna matakwa ya Mungu.
Mungu wa mchana na usiku
Sasa tuko katikati, hatuna hiari yetu. Ili tutekeleze ya Mungu tunahitaji kuongozwa na Roho. Ili tutekeleze ya mwili tunahitaji kwenda katika mwili. Bwana asifiwe sana.
yangu yafike mbele zako, utege upole wangu sikio lako.
Sasa hebu angalia haya mambo ambayo yanakuvuta kila siku kwenye maisha yako. Je, ni ya Roho ama ni ya mwili? Na kama ni ya Roho, basi endelea kujiachilia kwa Roho Mtakatifu. Lakini kama mambo yanayokuvuta ni ya mwili, leo jiachilie, kama ile chupa ambayo
Nafsi yangu yapenda kuwa nawe, moyo wangu pendeza nawe siku zote. Nitangaze rehema zako asubuhi na uaminifu wako usiku. Unijaze nguvu zako Bwana, unijaze Roho wako Mtakatifu, unijaze nguvu zako Bwana, unijaze Roho